Yes, Lord. Jesus. Darasa langu leo, kabla sijalianza, nataka nikupe stori moja muhimu ambayo kocha wa mpira wa mikono unaitwa basketball alikuwa anawaambia timu yake wakati wakiwa wamefungwa. Katika basketball kunakuwa na break nyingi nyingi, mnakuwa na break, mnapata maneno kutoka kwa mwalimu, baadaye mnarudi tena kucheza basketball. Wangapi mmecheza basketball? Kunakuwa na break nyingi nyingi kutoka kwa kocha. Sasa hii timu ilikuwa tayari ilikuwa nyuma, wanaita vikapu, wenyewe hawaiti magoli. Ilikuwa nyuma kama vikapu 40. Bwana asifiwe sana. Sasa kocha akawa anawaambia wachezaji wake, wameshajua hii mechi tunapoteza. Akawapa story. Alimtembelea mfalme, aliwahi kupata heshima, naye alikuwa mchezaji, akawa anaelezea kwamba mimi nimefanya kazi hii na mnanifahamu, nilipata heshima ya kumtembelea mfalme wa Saudi Arabia wakati fulani. Alipokuwa amemtembelea huyu mfalme wa Saudi Arabia, wakawa wanaongea. Yule mfalme wa Saudi Arabia akamwambia story hii inayotaka nikwambie. Huyo kocha wa hiyo timu alikuwa anawaambia wachezaji wake. Mfalme wa Saudi Arabia akamwambia, babu yangu alikuwa anatembea kwenda kazini kila siku umbali wa maili 10 kila siku kwenda kazini. Kwa kila siku babu yake alitembea umbali wa maili 10 kwenda kazini every day. Alafu akamwambia, baba yangu alitembea kila siku kwenda kazini umbali wa maili 5. Kwa hiyo babu maili 10, baba yake maili 5. Akasema, mimi leo ninaendesha magari ya farasi, mtoto wangu anaendesha leo Mercedes Benz, mjukuu wangu ambaye ni mtoto wa mtoto wangu ataendesha Ferrari. Alafu akasema, mtoto wa mjukuu wangu, mnahitaji kwa Kiingereza great grandson, eh? Okay, great grandson. Anasema mtoto wa mjukuu wangu itamlazimu atembee tena. Yule kocha wa basketball akamwambia mfalme, hiyo ni nini sasa? Hiyo ni nini? Majibu ya mfalme, alikuwa anamjibu kwa Kiingereza, akamwambia, na mimi ningependa nikote kwa Kizungu zaidi, italeta maana. So hiyo ni nini sasa? Mjukuu, mtoto wa mjukuu wako itamlazimu atembee tena. Hiyo maana yake nini? Yule mfalme akajibu kwa Kiingereza, tough times create strong men. Tough times create strong men. Nyakati ngumu zinatengeneza watu imara. Alafu akasema, strong men create easy times. Watu imara wanatengeneza nyakati rahisi. Alafu akasema, easy times create weak men. Nyakati rahisi zinatengeneza watu dhaifu. Alafu akasema, weak men create tough times. Nasikia hiyo philosophy. Tough times create strong men. Strong men create easy times. Easy times create weak men. Weak men create tough time. Alafu akasema wengi hawawezi kuelewa. Akasema lakini mimi hapa nimeandaliwa Kuandaa wanajeshi. Bwana asifiwe sana. Many will not understand, but you have to raise warriors. Mimi hapa kanisani sitaki tu kutengeneza Wakristo tu wa kawaida kawaida, sitaki. Na sijaitwa mimi kutengeneza Wakristo wa kawaida kawaida. Si type hiyo. I'm just here to raise warriors. Warriors. Wanajeshi. Ndio natengeneza hapa. Kwa nini? Kwa sababu tunatokana na weak men ambao ndio wame create tough times. Watu dhaifu ndio wametutengenezea nyakati ngumu. Na sasa ili sisi tuwe strong men, lazima tufanyeje jamani? Tupambane na nyakati hizi. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kama umekuja hapa wewe ni Mkristo wa kawaida, baada ya ibada hii na kuhakikishia for sure una change. Una change. Kama wewe ni mwoga mwoga, una mawazo mawazo, mwepesi kukata tamaa, baada ya hii ibada una change. Kwa sababu sasa hivi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu halali wa mwili tuko na nyakati ngumu sana zinazotaka watu strong men. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Vizuri sana. Fungua Luka. Fungua Luka sura ya 14. Naweza leo nisihubiri sana, leo nina kazi yangu maalum nimepewa. Luka sura ya 14 ule mstari wa 16 mpaka mstari wa 24. Luka 14 mstari wa 16 mpaka mstari wa 24. Luka 14 mstari wa 16 mpaka mstari wa 24. Ukisoma hii sura nzima ni sura inaongelea tu sherehe. Ndio kitu cha ajabu kuhusu hiyo sura. Wanaongelea feast after feast, sherehe, banquet after banquet. Na storyteller pale wa banquet zile ni Yesu. Sherehe baada ya sherehe. Biblia inasema, nafikiri umefika pale, nikianzia mstari wa 15 labda. Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani, unaona tena chakulani, pamoja naye aliwaambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Wanaongelea kula. Akamwambia mtu mmoja Yesu akaona okay, nimesikia hiyo topic yako. Yesu akatoa mfano mwingine wa kula. Ukisoma kule juu 12 wanaongelea kula. Yaani ni full kula. Mstari wa 16 akamwambia Yesu anamjibu yule jamaa alikuwa anasema, yaani kutakuwa na raha yule aliyealikwa katika sherehe hiyo. Yesu akamjibu akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Yaani jamani, sherehe tayari, njoni kula. Mstari unaofuata, wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Hebu sema, wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Na wanatoa udhuru kwa nia moja, mwenzao kesha gharimia kila kitu na ni saa ya kula, ndio anawafata, ndio wanatoa udhuru, wameshamtia losi. Alafu kwa nia moja, manake wamekusudia kutokwenda. Wa kwanza akamwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke, bora hata wa mke, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Hebu semeni, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo haya. Basi yule mwenye nyumba akakasirika. Hilo ndo neno langu la kwanza leo, akakasirika. Watoto wa mjini anakuambia akamind. Hata mimi mwenyewe ningemind. Nyinyi nimekupeni mwaliko kabla ya sherehe, nimeingia gharama kulingana na wingi wa watu niliowaalika, nimepika, nimefanya kila kitu, na wapitia sasa mje siku hiyo, mna nia ya kutokuja kwa nia moja, mnatoa sababu hamji. Mimi lazima nikasirike. Ningependa kwenye daftari lako baadaye nitakupa zile ideas nataka upate leo. Nataka uzingatie neno akakasirika. Semeni akakasirika. Tena kuna mtu hapa hajawahi kukasirika. Unajua kuna watu wengine waungwana sana hawajawahi kukasirika. Kama hujawahi kukasirika, inua hivi mkono nikuone. Haujawahi kukasirika hata siku moja, inua hivi mkono nikuone. Kumbe nani hapa amewahi kukasirika? Akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha kutendeka. Na hata sasa ingaliko nafasi. Mtumwa very smart. Yaani mtumwa amepewa maelekezo akawaalike wale mabwana walipogoma, mtumwa tu mwenyewe akajiongeza. Lazima huyu mtumwa ni very special. Kwa hiyo alipokuwa anampa bosi wake ripoti kwamba wamegoma, kaenda kuoa jamaa na mke, jamaa amenunua ardhi, jamaa amenunua ng'ombe, hao wote hawajaja, lakini nimekuja na option. Yule bosi amekasirika, akasema kaniletee vilema, kaniletee vipofu, kaniletee walemavu, kaniletee watu wenye mateso, kaniletee hapa. Yule jamaa akasema hayo nasema yameshatendeka na bado nafasi iko wazi. Hii story ya ajabu hii. Yaani wamekutana bosi na mtumwa wote lao hii. Biblia inasema Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawasurutishe kuingia ndani ya nyumba yangu ipate kujaa. Neno la pili hilo nitalikazia leo, ukawasurutishe. Neno la kwanza nitaanza nalo, bosi akakasirika. Tuko pamoja eh? Ikawaje bwana? 24. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Vizuri sana. Darasa langu leo liko waziwazi tu kwa muda mfupi huu. Kwa muda mfupi huu. Darasa langu kama unaandika somo, somo ni nguvu ya kulazimisha. Tungesoma nguvu ya kulazimisha. Sema wote, nguvu ya kulazimisha. Tena ndio darasa langu. Kwa Kiyunani neno hilo nitawaambia. Lakini kabla sijaenda kwa ndani, nitaka nikupe summary fupi ambayo sitaki kuizungumzia, ila nataka tu ielewe. Kwanza, bosi anayetajwa pale ni Mungu.
Haraka haraka ya hivyo vitu haraka haraka. Nataka tu uone unavijua, sitaki kuzungumzia hivyo. Mimi nataka kuzungumzia kitu changu nilichoagizwa. Bosi yule mwenye nyumba ni Mungu. Mungu Baba ndo anatajwa pale. Mwenye nyumba pale ni Mungu Baba. Moja hiyo. Mbili, yule mtumwa aliyeagizwa vitu kawaambie kawalete ni Yesu Kristo. Tatu, wale wageni walioalikwa, wale wageni wa kwanza walioalikwa ni taifa la Israeli, taifa la Israeli, taifa la Israeli. Wale ndio wageni. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Mmeshachukua hizo notes. Sasa nilitaka niwaonyeshe strangers ama strange vitu vilivyojitokeza kwenye hiyo sherehe yenyewe. Tuko pamoja? Kitu cha kwanza ambacho ni cha ajabu. Kwanza, mtu huyu alikuwa na bahati mbaya ya kutumia pesa nyingi kwenye sherehe kubwa, akialika watu muhimu, alafu akagundua kwamba watu hao muhimu wote hawakufika. Hili ni jambo la ajabu kwenye hii sherehe. So unaona hakuna hata mmoja pale alienda, eh? Mmoja nimenunua ardhi, mmoja nimenunua jozi za ng'ombe, mmoja nimeoa. Yaani watu wote walioalikwa pale, tena wanaalikwa siku ya tukio, wanafuata, jamani, ule mwaliko wetu njoni, wanasema hatuji. Hilo ni jambo la ajabu. Lakini kitu ambacho mimi najiuliza, na nafikiri na huyu bwana alijiuliza, huyu mtu alishangaa sana, kwa nini watu wale walikataa mwaliko wake siku yenyewe ya tukio? Kwa nini? Kwa nini hawakukataa mapema? Kusema bwana, siwezi kuja na jambo langu. Eti wanakataa siku ya tukio. Yaani siku hiyo hiyo umeshamwaga pesa yako, siku hiyo ndo anakataa. Kwa sababu hizi mimi mwenyewe namuunga mkono huyu bwana kushikwa na hasira. Aliposhikwa na hasira, na moja ya sababu zilizomfanya ashikwe na hasira ni sababu walizozitoa walioalikwa. Na hizo sababu walizozitoa walioalikwa katika Biblia tafsiri yake zilikuwa ni sababu zilizojaa ubinafsi. Ndio utasikia nimeoa mke, nimenunua ardhi, nimenunua jozi na ng'ombe. Hizo ni sababu za ubinafsi. Umesikia? Ubinafsi. Tena nikitaka kukuchambulia vizuri vizuri haraka haraka ni kwamba yule wa kwanza aliyenunua ardhi, kununua ardhi sio kitu kibaya, lakini kununua ardhi na kuacha kuhudhuria tukio ambalo mwenzako ameingia hasara kwa ajili yako, ile ni ubinafsi. Yule aliyeoa anasimama kwenye sababu nyingine, kujipenda binafsi, upendo wa binafsi, self love. Upendo wa binafsi ni nini? Upendo wa binafsi ni yangu. Yaani kama unaomba kwa mfano, Mungu nibariki mimi, Mungu mwangalie mume wangu, Mungu angalie biashara yangu, Mungu angalia masomo yangu, Mungu angalia wazazi wangu, Mungu angalia kanisa langu, Mungu angalia maombi yangu, Mungu angalia mipango yangu. Ni yangu, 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 yangu. Imekukaa hiyo sentensi? Upendo wa kujipenda binafsi. Alafu yule wa ng'ombe inatafsirika nia ya ubinafsi. Sasa nilikuwa nasema mimi sitaki kwenda njia hiyo ya Biblia leo, kwa mtazamo ule uliokusudiwa na mwandishi. Nataka niende kwa mtazamo ule aliokusudia Mungu leo hapa. Tuko pamoja? Najua umepata hiyo picha. Sasa alipata hasira. Hebu semeni alipata hasira. Alipopata hasira, Na maamuzi aliyoyafanya mimi yalinishangaza sana. Alipochukia na kufanya uamuzi, aliamua kumwalika mtu yoyote anayekutana naye, yoyote anayekutana naye, na hakuwaalika kwa upendo. Sasa ndio msome vizuri. Aligundua upendo hauwezi kuleta matokeo. Aliwaalika watu kwa upendo, wakatoa sababu hawawezi kuja. Safari hii ameamua haaliki watu tena kwa upendo. Safari hii napenda uamuzi huo. Huo uamuzi ni uamuzi matata sana. Alialika kwa upendo watu wanaowajua. Mnajua hiyo? Watu wanaowajua aliowaalika kwa upendo wakagoma kutokea. Jamaa akapata hasira, akaamua kualika wowote, alafu hawajui, alafu anawaleta nyumbani kwake. Jaribu kupata picha, unafanya sherehe na umati mkubwa wa watu ambao wao huwajui na wewe mwenyewe hawakujui. Si kama unaelewa, si kama unaelewa hiyo sentence. Yaani hiyo ndio kitu cha ajabu ambacho nakishangaa kwa huyu jamaa. Akaleta watu wasiowajua wajae wapi? Nyumbani kwake. Alafu awe nao na sherehe nao. Hiyo moja. Mbili, lakini katika wao wasiowajua wengi alikuwa amependelea yeye wagonjwa. Mmesoma pale wenye hebu someni wenyewe tena mrudi pale. Kwanza umeshakuwa na atmosphere ya viwete. Kwanza akawaleta watu gani? Maskini, vilema na vipofu na viwete. Huo mwaliko wa kwanza. Alafu mwaliko wa pili akaalika yoyote utakayemkuta njiani. Kwa hiyo watu wanasema wajae nyumbani kwangu, watu wajae kwenye nyumba ile. Lakini sasa unajua sherehe inakuwaga nzuri pale ambapo umealika watu unaofahamiana nao. Jamani, kweli sio kweli? Yeye utasema mama mdogo namuona ndo ameingia. Namuona mjumbe wangu ndo kaingia. Unajisikia vizuri. Namuona Siminga. Namuona Siminga amekuja. Oh, unaenda hadi kumsalimia bwana za nyumbani. Unamjua. Yaani kuna raha fulani ya kufanya sherehe, mnajuana. Wewe mwenyewe umewahi kuna sherehe ambazo hata wewe mwenyewe umewahi kutumbukia kwenda kwenye hiyo sherehe hawakujui, na kwa taarifa yako ukaondoka bila kusalimiwa na mtu yoyote kabisa. Alafu wewe mwenyewe ukawa huna hata ujasiri wa kujiachia kwa sababu hakuna mtu unayemjua. Kama naongea nawe ile ile. Kufanya sherehe na watu ambao watu kuwa huru. Watu kuwa huru. Sasa unajua jamaa akasema safari hii wananichezea sana. Mleteni maskini. Unajua maskini wana raha yake. Hata ukienda kwenye hizo harusi za kitajiri tajiri, maskini ukienda kwenye harusi za kitajiri tajiri zile, wanakuambia siku hizi utamjua maskini. Utamjua. Au harusi zile za watu wenye hela wameenda na gari. Yaani mtu anasema sasa ni saa ya kucheza, kusherehesha maharusi. Mtu alienda na gari, utaona tu anapocheza. Unajua huyu ana gari. Wasio na gari. Nachotaka nikufundishe, maskini bwana, sisi tunakuwa tuko huru. Wewe utaona tukiona mtu gari hana. Na anaweza kwenda kwa mtu anayecheza taratibu, anamwambia bwana, ukiondoka, anaenda bwana, anacheza mpaka anafika pale, bwana, ukiondoka una mtu, ukiondoka una mtu, anasema sina, usiniache.
Maskini tuko? Unajua watu wenye hela, matajiri tajiri wana mbwembwe mnaowajua. Kweli kwa kweli? Pale kwenye buffet akipita pale anasema mimi nataka tu nipe sausage mbili. Yeye kwake zipo. Mimi sasa kutoka Machimbo napitia kila sufuria, kila beseni, hadi pilipili mpaka nisichokula weka mule. Ay, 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 kama naongea na mtu sema fire. Hapa pilipili weka. Hapa kuna tishu weka. Hapa kuna vijiti weka, weka, weka. Hapa kuna kashata weka. Yaani mpaka sahani inapinda hivi. Kwa nini? Mimi nyumbani vitu kama hivyo hakuna, na simuonee aibu mtu yoyote. Nachukua posheni yangu. Hebu sema fire. Nataka nikwambie asubuhi ya leo unachukua posheni yako kwa uhuru wako bila aibu yoyote kwa jina la Yesu. Maadamu Mungu anafanya provision, wewe unachukua kile unachokiruhusu. Hebu sema fire. Imekugaya? Kwa unaona sahani hivi. Wanakwambia juisi ya kopo, unasema nipe, unaweka kwenye kwapa. Soda wanasema nipe Sprite, unashikilia. Maji hakuna, unasema nipe hiyo chupa, weka mdomoni niibane. Napenda watu wa namna hiyo. Hebu nipigieni kwanza makofi watu wa namna hiyo. Nataka kukupa idea kwa nini huyu bwana aliamua kualika maskini. Aliamua kuleta watu ambao hawana mbwembwe. Na mimi kitu ambacho namsikitikia huyu bwana, angeanza mapema, angejaza nyumba bila kumtuma yule mtumwa wake akawaleta, wangemwagika. Kwa Kiswahili kizuri, saa nyingine kabla hujaandika hiyo sentensi, nataka niseme maneno haya. Unaona mabadiliko aliyoyafanya ya uchaguzi wa watu wa kuhudhuria ibada, kuhudhuria sherehe, baada ya wale aliokuwa amewachagua mwanzo kusumbua, aliamua kufanya mabadiliko jambo lake lisiharibike. Na mimi nataka niwafundishe wakati wote, usikubali jambo lako liharibiwe na watu waliojaa ubinafsi. Hiyo ni sentensi yangu ya kwanza. Usikubali mambo yako yaharibiwe na mazingira yaliyojaa ubinafsi. Wako watu waliojaa ubinafsi ambao hawapendi kuona unastawi, hawapendi kuona unafanikiwa, hawapendi kuona unainuka, na saa nyingine wanakuacha saa ambayo wewe unawahitaji sana. Na mimi ningependa kuambia saa kama hiyo bado usitetereke. Jambo ambalo ningependa ujifunze katika hadithi hii kwa haraka haraka kabla sijaenda mbali, lazima kujiandaa kwa mambo yako. Lazima ujiandae. Unajiandaa kwa sababu gani? Kwa mambo yako. Mambo gani? Mambo usiyoyategemea yatakapotokea kwa namna usiyotegemea, lazima kichwani kwako uwe umejiandaa juu ya hayo. Wako watu yakitokea mambo ambayo hawajayategemea, tena kwa namna ambayo hawakuitegemea, wanavunjika moyo, wanakata tamaa, na wengine wanalia kabisa, ni msiba analia. Nampenda huyu bwana mkorofi huyu, hakukaa chini na kulia. Mkisoma maandiko vizuri, alijiandaa. Na mimi nataka niwaambieni, lazima mjiandae. Kuna mazingira yatakuwa kinyume na wewe, lazima ujiandae nayo. Kuna hali zitakuwa kinyume na wewe, lazima ujiandae nazo. Kuna mambo yatakuwa kinyume na wewe, lazima ujiandae nayo, ili yatakapotokea hayatatokea kwako ikawa ghafla, umeshajiandaa nayo. Unajua mimi napendaga wanawake. Ukimuona mwanamke amevaa high heels kwenye sherehe, high heels mnajua eh? Hivi vile misumari. Eh? Misumari, mwanamke amevaa high heels zile ndefu ndefu eh? Kwenye sherehe anacheza, asikuongopee. Kwenye mkoba ana malapa.
Akiondoka kwenye ukumbi atavaa marapa. Hata hivi ninavyoongea, wengine hapa kwenye mkoba wenu mna marapa mmeweka. Ukiingia tu kwenye gari unachomoa hivyo vitu. Hawawezi kutuzidi akili wanawake jamani, sisi watu wa rohoni lazima tuwe na mpango mwingine wa kuhakikisha jambo lako linakwenda kama ulivyolipanga. Kama hili linagoma, lazima mpango mwingine uwepo. Hebu sema fire. Imekukaa hiyo? Mmenifahamu eh? Wanawake mpo ambao mmeweka marapa kwenye mikoba inueni? Mpo wengi, ndio. Makofi kwao. Hivyo ndivyo maisha ya kiroho yanapaswa kuwa. Lazima uwe na option. Kama hii imegoma, lazima uwe na option. Kwa Kiswahili kizuri, kama mpango wa kwenda kirahisi umegoma, umesikia? Kama mpango wa jambo lifanyike kwa upendo umegoma, basi italazimika jambo hilo lifanyike kwa kulazimisha. Si nimesoma pale? Akawasurutisha. Ngoja nilifanye kwanza neno lenyewe, maana nasikia muda wangu kama unaenda hivi. Niliwahi kuambia hili neno, niliwahi kuambia hili neno. Neno kusurutisha unalolisoma pale ni neno la Kiyunani linalomaanisha ama linasomeka anagikazo. Anagikazo. Hapo kwenye Kiswahili chenu ndio linasomeka kusurutisha, akawasurutisha. Na mimi nimekuja hapa leo, sitaki kutumia upendo kwa jambo lolote linalotaka kukuharibia. Nimekuja hapa kulazimisha lifanyike, kusurutisha litokee. Hatukuja hapa kulibembeleza, tunalilazimisha leo litokee, tunalazimisha leo lifanyike, tunalazimisha leo upokee, tunalazimisha leo upenye kwa jina la Yesu. Sasa neno hilo anagikazo, kwa maana rahisi, nataka uchukue maneno yafuatayo. Kwanza tuanze na hilo la kwenye Biblia, kushurutisha. Kusurutisha. Pili, kusababisha. Kusababisha. Kwanza kusurutisha, pili kusababisha, tatu kusisitiza. Ndio maana neno hilo anagikazo. Kwanza kusurutisha, pili kusababisha, tatu kusisitiza, nne kukokota. Kwanza maneno yenyewe ya kibabe. Kwanza kusurutisha, pili kusababisha, tatu kusisitiza, nne kukokota. Sawa? Kukokota ngapi hiyo? Nne. Alafu tunaenda tano, kuweka vizuizi ama kuweka vikwazo. Kuweka vikwazo kwa namna zote. Kuweka vikwazo kwa namna zote. Tayari tunaposema kuweka vikwazo kwa namna zote inamaanisha kutishia pia. Unatishia ama unashawishi na kuomba. Nimesha define hilo neno anagikazo kwenye Biblia yako, hilo neno kusurutisha. Unajua Biblia ya Kiswahili inatafsiri neno hili moja. Biblia ya Kiyunani neno moja linakuwa na maana kuanzia 7 na kuendelea, alafu zote ni sawa sawa.
Umesikia eh? Ndio maana unaona hili neno hili, umeona hizo maana. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri sasa, jambo kama limegoma kwenda kwa namna rahisi, unalifanya nini? Unalifanya nini? Unalilazimisha. Kama limegoma, unalisisitiza, si ndio? Kama limegoma, unalikokota. Kama limegoma, unalishawishi. Kama limegoma, unalitishia. Ndio naona yule bwana hasira yake ilimpelekea kulazimisha. Hebu wewe jaribu kuwaza, hebu pata picha kwa mfano. Kulikuwa kuna watu labda tufanye tuchukulie picha ya leo, ametoka barabarani kumchukua kila, jaribu kuwaza, alikutana na watu wamebeba chakula wanapeleka amana, wana mgonjwa. Umesikia? Na yeye ameamua kila atakayekutana naye lazima aingie wapi? Nataka nikuulize, unafikiri walipeleka chakula amana? Hakuna. Jamaa alikuwa amemind. Msisahau alikuwa amekasirika. Shida iliyoko leo, Wakristo hawana hasira dhidi ya mambo mabaya yanayowatokea. Lakini kitu cha ajabu, Wakristo wanakata tamaa na kuvunjika moyo dhidi ya mambo mabaya yanayowatokea. Na mimi nataka nikufundishe, badala ya kukata tamaa, achana na mambo ya kukata tamaa. Mambo ya kukata tamaa waachie watoto. Pata hasira. Nimesemaje? Nimesemaje? Mambo ya kusema mimi nimekata tamaa, waachie watoto. Huko watoto wa Edita kwenye darasa lao. Babies. Mkristo hana ruhusa kukata nini? Mkristo hana ruhusa kuchoka. Mkristo hana ruhusa kugairi. Mkristo hana ruhusa kurudi nyuma. Umesikia hicho kitu? Kwa hiyo kwenye darasa langu nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuyalazimisha mambo yawe, na hasa mambo mazuri hayawezi kuja kirahisi kama haujasimama kuhakikisha yanatokea. Na hasa mambo makubwa hayawezi kuja kirahisi kwako eti kwa sababu umeokolewa. Eti ukiokolewa basi mambo yao makubwa yanatokea kwako kwa namna rahisi, kwa namna nyepesi. Nataka nikwambie umeibiwa kama unaamini hivyo. Yaani kama imani yako ndio hiyo, umeibiwa, mwana wa Mungu, umeibiwa. Na mimi nimeamua leo kwa mwongozo wa Mungu niwasomee maneno haya. Na huu mfano ninaowapa ni Mungu ndiye ana tabia hiyo. Unayemsoma pale ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kulazimisha mambo yake yatokee, kwa sababu Mungu hayuko tayari kukubali kushindwa. Na mimi nataka uwe na hiyo spirit. Hapa tayari Mungu alikuwa anategemea upendo, walikuwa wamemuingiza kingi. Anasema oh, kawaalike. Wakasema hatuji. Hatuji. Mungu na mapilau yake, wanasema hatuji kula mapilau yako. Tuna mambo yetu. Mungu akasema mimi wa kunigomea mapilau, ngoja nitoke mtaani. We Yesu, kata mtaa. Nichukulie yoyote unayemwona barabarani, leta hapa. Akigoma mtishie. Unajua, kwa hiyo ilikuwa mtu kama ana masahani yake anaenda amana kwa mgonjwa, anaambiwa sikiza nikwambie, usipoingia humu, nataka nikwambie ukifika mgonjwa wako amefariki. We, mtu anasema twende. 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 Wanasema tukupe pilau soda, anasema nipeni vyote. Maana ameshatishiwa. Na nyinyi mmezoea mnazoea kumlembalemba shetani. Shetani hatumlembi. Shetani tunampasua kwa jina la Yesu. Hivi hapa ninavyoongea, yoyote anayekuandama kinyume na mapenzi ya Mungu lazima akuachie wewe, lazima aachie katika maisha yako, aachie hatima yako, aachie. Hebu sema wewe, achia wewe. Kwa jina la Yesu. Wewe achia wewe. Wewe unayenizuia, huna mamlaka. Toa.
Kama wamekataa hawa wenye mambo yao mazuri, ngoja mimi niende nao kabisa wale ambao wana matatizo. Akawa ashawaleta, ila walikuwa hawajajaa. Kwa hiyo alipokasirika baba yake akasema nenda ukawaleta, akasema oh, hilo tayari limeshafanyika. Wengi hamna hiyo power ya kulazimisha. Mungu ni fundi wa kulazimisha, na ndio maana kuna mavitu mnayaita muujiza, lakini Kiswahili kizuri ni matokeo ya kulazimisha. Kwa mfano, mnaambiwa Mungu alifanya njia mahali pasipokuwa. Nataka niwaambie hilo tendo ni upendo. Upendo huo. Alifanya nini hapo? Alilazimisha. Lakini mnasoma maandiko yenu, Mungu alileta maji jangwani. Lakini kama mnasoma Mungu aliamrisha maji yatoke kwenye mwamba. Kwanza nataka niulize, maji kutoka kwenye mwamba hicho ni kitu cha kawaida? Lazima kiwe cha kufanyaje? Cha kulazimisha. Na mimi nataka niwaambie sentensi ya kikorofi. Ugumu wa vita ndio utamu wa ushindi. Ugumu wa vita ndio utamu wa ushindi. Ndio utasikia raha yake ushindi ukipata sasa. Na sisi tuko tayari kupambana na ugumu wa vita ili tupate utamu wa ushindi. Kwa hiyo nimekuja nikwambie mtumishi wa Mungu, yako mambo umesema hayawezekani, nataka nikwambie yanawezekana, ila wewe haujalazimisha. Hata sisi madereva wa magari, wangapi ni madereva wa magari? Wakati wote tunapita na magari hayo kwenye njia zilizoruhusiwa. Kuna wakati kutokana na uhitaji tulionao tunalazimika kupita kwenye njia ambazo hata saa nyingine kukata kona hamna, na wala kukata kona uzunguke hakuna. Inabidi ukishafanya jambo lako unatoka kwenye hiyo njia kwa reverse. Kweli sio kweli? Lakini umeingia na gari, umefanya issue zako, baadaye unatoka unapiga mlango, piga lock, unapiga reverse. Unatoka tena kwa reverse kwa sababu hamna kwa kukatia kona. Maana yake umelazimisha. Na mimi nataka niwaulize, mambo huwa yanaenda yanaenda. Hatufanikiwi, tunafanikiwa. Hapo ndio leo tulipokwamia. Unataka kila kitu kiende soft. Maisha ni vita. Maisha ni nini? Ni vita, vita kweli kweli. Hauko tayari wewe kuyakabili maisha. Maisha yako tayari siku zote kukabili wewe. Tena yanakukabili kwa uaminifu bila kujali unatoka familia gani. Kuna mambo lazima tuyalazimishe yatokee. Umesikia Kiswahili? Nimesemaje? Kama tutayataki tusababishe afanye nini? Yatokee. Kama yataki tunatishia, tunatishia mpaka yatokee. Wewe unafikiri kuna jambo litakwama? No, wakati wa kulazimisha mambo umefika. Umesikia? Unapigana mpaka uwe na amani. Unapambana mpaka umiliki pesa.